Kwanza kwa majina naitwa Hidaya Zahoro Nkavilata. Na maandalizi katika Boxing Day tarehe 26 mwezi wa 12, maandalizi yako vizuri, nimejipanga vizuri, nipo tayari kwa kupigana hata dakika hii.
Leila kakanyaga.
Unaenda kucheza na Leila Macho ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mechi kama 5 hivi na wewe una mechi kama 3 kama so 2. Watu wanasema issue ya uzoefu unaenda kumbeba Leila Macho kwamba wewe wanakubeza kutokana na ugeni wako kwenye boxing, unasemaje?
Kwanza cha kwanza asingeweza kukubali kucheza na mtu kiazi. Mpaka akataka kucheza na mimi anajua kabisa mimi niko vizuri na mimi anajua atanipiga, lakini namhakikishia Leila Macho. Mimi naitwa Hidaya Zahoro, natokea Morogoro, naibeba Morogoro. Nitacheza ngumi, nitacheza fight nzuri, kipigo atakachokutana nacho hajawahi kukutana nacho katika boxing day, katika boxing zake zote alizowahi kucheza.
Dada wa Moro. Dada wa Moro. Kazi kazi.
Naenda kucheza na Leila anatokea kule kwa kocha nane Kwame kule uwanja wa Kivita wanajiita wenyewe. Kuna mabondia wakubwa kina Stumai, kwa wanaume kuna hata Kidunda naye anatoka kule. Wao wanajinasibu kwamba wao ni wenyeji kwenye ngumi. Kwa hiyo wenyewe watoto wa Morogoro mtaishia tu kubeba magimbi na kuvua kambale.
Kwanza, yani wao wenyeji wa kwake. Akisema mabondia wakubwa, mimi mwenyewe nipo gym ya mabondia wakubwa, mabondia wazuri, wana medani, wana mikanda, washashinda hadi mpaka magari. Kwa hiyo yani wao hatuambii kitu, hatuwaogopi wala nini. Yani sisi hapa ni kazi kazi. Alafu nasikia yeye anajiita dada jambazi. Sasa mimi ndo dada Sterling. Yani nampiga, nampiga au nampiga tena.
Sterling.
Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Mako Dinda.
Lakini dada yake ni Zulfa Macho, mkongwe yule, na yeye anasema kwamba atachukua atakopi kwa dada yake anakuja nao ulingoni, kwa hiyo kazi rahisi.
Nataka kumkumbusha kitu kimoja.
Oya, turudini kwa huku jamani, sio kamera.
Nataka nimkumbushe kitu kimoja Leila Macho.
Turudini kwa huku mwa kamera sio.
Anamkumbuka yule binti iliyocheza naye Tanzanite, kama unamkumbuka vizuri yule. Aisha kucheza naye mechi na alipigwa. Mpinzani wake aliyempiga nilimpiga. Sasa namwambia hivi, kipigo kinaendelea. Na sijawahi kushinda na sijawahi kupoteza. Kama yeye hajawahi kupoteza, na mimi sijawahi kupoteza mechi. Na siwezi kudhalilisha mkoa wangu wa Morogoro. Hapa ndo kutoka machampioni wakubwa, machampioni wazuri. Kwa hiyo mimi namwambia hivi Leila Macho, yani kazi ataiona, kazi ataikuta. Leila Macho, umeniona vizuri? Naitwa Hidaya Zahoro, nakuja kufanya kazi. Siogopi mtu aina yoyote. Mpaka nimepanda ulingoni, basi ujue najiamini. Nakwambiaje? Kazi utaipata. Kama hujawahi kupigwa, nitakuja kukukalisha.
Yusuf Haruni ni sapoti wa Hidaya Zahoro kwa kukwambia Leila Macho hapa umeyakanyaga, tumejiandaa vizuri tunafanya mazoezi vizuri, yani muda wowote saa yoyote sisi tunakukalisha na hatuna kazi mbovu.
Sana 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 sana.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, hawezi kuwa mjusi hata siku moja. Kazi inaendelea mzee.
Wanadai kuwa mtakavyoenda da ndio mtakavyorudi, hamtarudi na chochote yani. Mtaenda na furaha ila mtarudi na majonzi.
Hayo wanaongea wao, sisi hatuwezi kurudi na majonzi, sisi tunajiamini ushindi kwetu kama yani kama tuseme kama kawaida,
Kawaida, yani kawaida, yani ushindi kwetu kawaida yani.
Na huko alikokuja ataacha ndala.
yani kawaida sana.
Yani kwa majina kwanza anaitwa Ali Msabaa, champion kutokea Morogoro. Nipo na sister wangu Sterling wa Kivita. Huyu kazi yote mpe lazima ateua kwa mshindi. Huyu tumemtrain vya kutosha, sparring ya kutosha, kila kitu anacho. Oya Leila Macho, kazi unayo. Sisi waga watu wa Morogoro, watu wa Morogoro tukaenda Gadaa tufanyage makosa.
Kabisa.
Sisi tukienda tukifika tunafanya kazi, tumeagizwa kazi na Chifu Kingalu, na tumeagizwa na Chifu Kingalu tunarudi na ushindi.
Tunarudi na ushindi.
Kama alivyoenda blaza toa kiduku, kama ulivyoona kazi yake, tumerudi na gari mikando kibao, mikanda kibao tumerudi nayo.
Sasa je,
Hivi wewe Leila Macho wewe nani? Yaani wewe nani? Sisi trip kokoto, trip mchanga. Oya, show show.
show show.
Show.
Tanzania kufahamu Boxing Day ndio hiyo inaenda kutia nanga tarehe 26 Disemba pale Warehouse Masaki. Mnadhani mtaenda kumkalisha Leila Macho na kwa urahisi?
Kwa majina naitwa Robert Jackson Mwakiposa, mimi ni kocha msaidizi wa Kingston Gym, kocha wa Hidaya.
Kwanza nikipenda kuingilia Kingston Gym. Kingston Gym sio tu ni gym ya boxing, ila ni University of Boxing Tanzania, ni chuo cha ngumi. Kwa hiyo nikiongelea kama chuo cha ngumi, maana yake basi Hidaya tayari ana degree ya boxing. Sasa kama ana degree ya boxing, Leila Macho ajipange, au sio? Leila Macho kama jina lake lilipo, tunamtoa macho mapema tu. Tunarudi na ushindi oya oya. Hatujawahi kufeli. Hatujawahi kufeli. Mtoto wa nyoka ni nyoka, baba akiduku, watoto ndo hawa kama mnavyowaona. Kama tulikuja na gari, safari hii tunaua mtu kabisa. Tunakuja kumsikia Morogoro.
Shukrani. Box on Boxing Day, kipi ambacho mnaona mtaenda kukionyesha cha kipekee ambacho kitawashangaza mashabiki siku hiyo? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Wile Jibaba. Natokea Kingston Gym, gym ya kubwa sana mkoa wa Morogoro, hatua Kiduku. Tumemtrain vizuri na bado naendelea kufanya mazoezi na dada yetu Hidaya. Leila Macho nakushauri, yani bora ungetafuta chaka lingine, huku chaka ulioingia halifai kabisa. Yani huku usingekuja, huku na chandala. Amini ninachokwambia Leila Macho, sisi hatufagilii. Yani sisi kwenye mchezo wa ngumi hatufagilii bondia aina yote, sisi tunamkanyagia, hatufeli. Na hatujai kushindwa huko da, tunakuja tunapiga gatu da ile. Wewe mwenyewe unaelewa. Kingston Gym haijawahi kufeli hata mara moja. Kwa hiyo Leila Macho nakushauri, yani siku nyingine usije ukabambia kutafuta mechi holela holela, huku ulikokuja sio penyewe. Hivyo sina mengi ya kuongea.
Shukrani.
Asante sana.